Washukiwa wawili wa wizi wametiwa nguvuni Rongai, eneo bunge la Kajiado Kaskazini, baada ya kunaswa na bangi magunia 26 yenye kima cha zaidi ya shilingi milioni 6. Aidha, vyombo vya elektroniki na mbuzi aliyechinjwa ni miongoni mwa ushahidi mwingine uliopatikana. Naibu mratibu wa eneo hilo James Taari amesema kuwa hatua hiyo ilifanikishwa kwa ushirikiano kati ya wananchi na chifu wa eneo hilo Esther Njeri. Washukiwa hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani leo kujibu mashtaka hayo.
Gũcenjia kungĩrĩria rĩ wanaweza.
Na wameongeza tabu sababu ya hii bangi. So Kwale hii imekuwa baya na wale wahalifu wote wako hapa, hata serikali inawajua tu, si ati hawajulikani, because even a week ago iko mbuzi ilibebwa hapa, na hiyo watu wezi walienda mpaka Kiserian police station, na hiyo watu waliachiliwa. Hiyo watu tungetaka probably serikali ichukue hatua.
Kea nduru na nikatoka nikakuta hapo kwa geti yangu watu wanakimbizana na mtu ambaye walikuwa wamesemekana ameiba mbuzi, na ni kweli aliweza kushikwa, na tukarudi hapa na nikaona mbuzi ambaye ni ya mzee mwenye ninamjua na ni mzee wa area hii miaka mingi, ana mbuzi mingi sana. Tulipokuja kugundua tukakuta sio mbuzi peke yake, mbuzi mingi zimechinjwa hapa, mbuzi mingi zimechinjwa mahali hapa, na baadaye tukagundua kwamba kuna bangi mingi sana imefichwa hapo, na ndiposa tukajaribu kucontrol watu wasiue huyo mtu, na baadaye polisi wakaja na wakachukua usukani.
Wadau katika sekta ya mazingira wamehimiza kutafuta suluhisho za kiasili katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.